Zingine zote za mchana zitafanyika kule kwa Madam Wilkista. Kanisa hili kuna mshiriki wetu amempoteza mume wake, kwa hivyo tutahamia huko baada ya sherehe hizi. Sherehe zikiisha tu, naomba usiende nyumbani kwako, tunyooke kwenda kule. Tutakuwa na ibada na maombezi kwa ajili ya yule mjane aliyebaki na familia yao. Lakini pia nikukumbushe ya kwamba visitation ambayo ingefanyika kuanzia kesho tumeiahirisha hadi wakati mtakapotangaziwa. Kwa hivyo wale wa Getsemane na wale wa Central kuanzia Jumatano tutawaletea tangazo hilo baadaye wakati tutakuwa tumepanga mambo vizuri. Sabato ya tarehe 19 ni sabato ya maombi ya kufunga ya mtaa wa Nyamaharaga Central. Kwa hivyo makanisa yetu Great News, Nyamaharaga West, Nyamaharaga Central tutafunga tukiwa kwenye makanisa yetu, lakini usiku huo tutakuja kukesha Nyamaharaga West. Kwa hivyo tunawaalika sana katika huduma ya kukesha, itakuwa ni ya mtaa mzima. Asubuhi mtafanya katika makanisa yenu, lakini usiku tutakuja wote kukesha hapa. Nipende kuwaalika katika makambi yetu ambayo yataanza mwezi wa 8 tarehe 1 mpaka tarehe 9 August, Nyamaharaga West. Tunawaalikeni sana wapendwa wetu na wageni wetu na wenyeji. Tunapoendelea kujiandaa, tujiandae vizuri. Makambi yetu yana wageni international. Ukisema international ni wageni wanaotoka nje ya nchi. Kwa hivyo ni makambi tuyajenge ki-international, tusiyajenge kama local camp. Tutakuwa na wageni wengi kutoka nje ya nchi. Mgeni wetu Pastor Katet anayo barua mkononi. Sasa hatuna la kuogopa. Nyamaharaga Central tunaanza makambi yetu tarehe 15 mpaka tarehe 23 August. Mgeni wetu ni international pia, Pastor J Magoti. Naomba tupange makambi yetu international. Karibuni sana kwenye makambi haya. Makambi haya yana mageuzi kidogo, nitarudi kuongea na zile kamati za makambi. Wageni wetu wanapokuja wanapewa fomu za kujaza kuhusiana na afya zao. Hii ni baada ya kugundua ya kwamba tunapokea wageni bila kujua wana changamoto gani za kiafya. Hii ni baada ya tukio lililofanyika Maeta, ofisi imeamua kuchukua hatua. Kwa hivyo tutakuwa na fomu ambayo kila mgeni atakayekuja katika maeneo yetu atakuwa anaijaza, na hii itakuwa inatufanya kumwelewa ili kama ana tatizo tuweze kumsaidia. Lakini pia naomba mwafahamu wafuatao kuwa watakuwa wanatoka nje kwenye makambi. Juma Chacha atakuwa anatoka nje kwenye makambi, naomba msimame. Daniel Sese huyu anatoka tena wiki ya kwanza kabisa. Daniel Sabai, Daniel Okemwa, Mr. and Mrs. Merama. Mchungaji wenu Kelly Mnema pia atakuwa anatoka nje kwenye makambi. Nilikuwa naomba tu hawa watu mkipenda tuwape salamu. Tuwape salamu kwa sababu makambi yanaanza wiki ijayo. Sijui kama mmesimama. Jamani, hawa watu watakuwa wanaondoka. Mnaona waende tu mikono mitupu au wape salamu za mtaa? Asante jamani, pokeeni salamu za mtaa na tunawatakia mibaraka ya Bwana mtakapokuwa mnaendesha shughuli zenu za makambi. Nisiwachoshe na mambo mengi. Naomba uchukue vidokezo hivi vya makambi, na kila camp center itakuwa inatumia maneno haya kuhimiza makambi yao. Jambo la kwanza, nitakwenda kuhimiza kutumia mali zetu kwa ajili ya utume katika maisha yetu. Haya maneno ni ya kuhamasisha tu watu wajiandae kwa ajili ya makambi katika mtaa huu. Hizi ni slogan za mtaa huu tu. Nitakwenda kuhimiza kufanya yote kwa utukufu wa Mungu. Jambo la tatu, nitakwenda kuhimiza familia yangu na wote ninaoishi nao nyumbani kuhudhuria makambi. Usipange kuja makambi peke yako. Anza kuandaa familia yako, anza kuandaa watu wako kuhudhuria makambi. Jambo la nne, nitakwenda kuhimiza moyo wangu na mioyo ya Wakristo wote Kupeleka zaka na sadaka katika madhabahu wakati wa makambi.